Uvira ni takriban idadi ya watoto yatima 135 ndio wamenufaika na msaada wa vifaa vya shule ikiwemo buku, mavazi pia viato toka kwake Lumumba Fabrice Gustave kupitia klabu ya marafiki zake. Sherehe za ugawanyaji huo zimeendeshwa hii siku ya Mungu tariki 10 mwezi wa kenda mwaka wa 2023 kunako ofisi ya Centre Chrétien d'Assistance et Accompagnement des Personnes Vulnérables CCAAPV katika lugha ya Kimombo. Katika hotuba yake, mgombea kwenye ubunge wa jimbo ya Kivu ya Kusini ataja ya kwamba msaada huo hauna malengo yoyote ya kisiasa. Ni baada ya kusikia malalamiko ya watoto hawa ambao walikuwa bado kuianza shule sababu ya ukosefu wa vifaa, ndipo nilipata na huruma hadi nikaona ni vema nigawanye nao kidogo ya uwezo wangu, ataja Lumumba Fabrice Gustave. Koordineta wa shirika hilo lenye malengo ya kutetea pia ya kuzikusanya msaada wa fedha na vitu kwa niaba ya wasiojiweza, ataja kurizika na msaada wa mdhamini huo ambao umefika kwa muda mwafaka.
Kwa majina naitwa Malipo Elia Mkozi wa Rurema. Hapa niko kama kordo wa structure yenye inaitwa SECAPEV. Maana yake hivi Centre Chrétien d'Assistance et Accompagnement des Personnes Vulnérables. Ni kituo cha Kikristo kinachoshindikiza na kusaidia watu wasiojiweza. Siku ya leo, siku ya Jumapili, tariki 10 sasa mwezi huu wa kenda, tunashukuru kwanza tuko hapa kwenye hospitali yetu ya wasiojiweza na tumeona delegation kubwa ambayo imekuja kutembelea ikatuambia kwamba inapenda kutuona ili kwamba isapoti watoto wadogo, watoto ambao wataenda shule, watoto yatima. Na hivi umati wa watu, wa mama, wa baba, watoto wote tumekuwa hapa kwa kuwapokea, na kweli tunafurahi sana sababu tumeona kabisa vitu ambavyo wametuletea. Tumeshukuru sana Lumumba sababu amekuja kutuona na ametuletea kae, ametuletea bike, tumeona uniforme, tumeona na viatu. Tumeshukuru sana sababu ametuunga mkono kwa kutushindikiza kusema kwamba watoto yatima nao wasikose kwenda kwa masomo kwa hii mwaka. Idadi ya watoto ambao wamepata msaada huu ni 135. Natoa ujumbe kwa raia wa Uvira na kando kando kusema kwamba tuangalie watu ambao wanaofaa, watu ambao wanajali wengine, watu ambao wako na huruma ya wengine, watu ambao wanajali taifa la kesho. Ikiwa kwamba ndugu Patrice Lumumba amekuja kutuona, tunashukuru sana na tumemwahidi kwamba ndugu Fabrice kwamba tutamuunga mkono, tutamuunga mkono kabisa, ili kwamba maoni yake tuistenire, na kesho inawezekana atafanya vya mingi. Mwenye alikuwa kutusaidia na hayakuwa na kitu, akishakuwa na kitu atatusaidia sana sana sana. Tunamshukuru sana.
Kwa upande mwingine, walionufaika na jamaa zao hutaja kurizika na msaada huo, huko wakiahidi kumuunga mkono kandideti huyo wa chama cha UDPS Tshisekedi.
Furaha yangu nashukuru sana na tutampokea baba yetu Fabrice Lumumba. Mungu ambariki kwa kila jambo lolote.
Nilipokea makae, uniforme na viato na bike. Furaha yangu tunafurahia sana kupata hivi vitu kwa sababu siku ya kwanza na sisi tunaanza masomo. Shukrani ndazi kumtolea Mungu ambariki juu mtu anatupatia hivi na bado hayafanikisha vitu vya tarajia. Kuna saa akishafanikisha atatuzidishia kuzidi hivi. Mungu ambariki. Sauti yangu ngoje itamfikia.
Mungu aweze kumbariki kaka Lumumba kwa kazi aliyotutendea kwa kutupokeza vitu vya shule na hatimaye ndoto zake zitatimia.